Naam, wote mnaofuatilia chaneli zetu pendwa za Dua na Tiba Asili Mujarabu na magrupu ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kama ilivyo ada, ilivyo kawaida, tunaendelea kutoa darasa juu ya masuala mbalimbali ya kielimu za kitwiba, na haswa leo nimependelea niligusie talasimu hili la mahaba, talasimu hili ambalo limevuta wale walioshindikana kimahaba, na nadhani wengi wao ambao tumewafanyia kupitia talasimu hili la mahaba wenyewe ni mashahidi juu ya kutoa majibu juu ya talasimu hili la mahaba ambalo limevuta wale ambao waliokuwa wameshindikana kabisa, likawavuta kimahaba na wakakubali chochote kile kinachohitajika juu ya wale waliowavuta. Nimependelea niliweke wazi leo talasimu hili sababu limekuwa ni lenye nguvu na lenye kufanya kazi sana. Mahaba mujarabu, mahaba mujarabu. Yoyote yule ambaye kashindikana kuvutwa kimahaba, yoyote yule ambaye kashindikana kuvutwa kimahaba, tumia talasimu hii. Kwa hakika haraka sana utapata majibu utakapotumia talasimu hili la mahaba. Talasimu hili unalitumia vipi kimahaba? Kama ilivyo kawaida, mahaba mujarabu, andika katika karatasi kisha ifukize kwa makal azraki, ubani zuhura na jawi. Kisha funga karatasi juu iwe inapepea, basi yule unayemtaka atakuja kwa haraka. Tumia talasimu hii, kwani talasimu hii ni mujarabu sana kwa wale ambao tumeshafanyia, wawe ndani na nje ya nchi. Hakika wao wametoa ushahidi juu ya talasimu hili linavyofanya kazi tena kwa haraka, na limevuta wale ambao walishindikana, na limefanya kazi kwa wale ambao tumewafanyia kazi tofauti tofauti ambao wako mbali kabisa, lakini kwa haraka sana likaleta majibu. Hili talasimu ni mujarabu, ni mujarabu kabisa kwa wale wanaosumbuliwa na mahaba. Leo hii tumia talasimu hili, alafu we mwenyewe utatoa majibu juu ya talasimu hili, kwani ni lenye majibu ya haraka zaidi. Hivyo basi, unalifunga sehemu gani talasimu hili baada ya kuliandaa kama ilivyoelekezwa hapo mahaba mujarabu? Andika katika karatasi, kisha ukishaiandaa talasimu hii na kufukiza aina hizo za ubani, unalifunga pahala gani? Talasimu hili unaweza ukalifunga juu ya mti likiwa linapepea, litafanya kazi. Lakini talasimu hili pia unaweza ukalifunga ndani ya nyumba, aidha kama ni mlangoni ukalifunga likapepea, litafanya kazi. Talasimu hili ukalifunga chumbani kwako, basi likiwa linapepea litafanya kazi. Talasimu hili hata kama kuwe kuna banda tu, ukaenda ukaifunga ndani ya ile banda, talasimu hili pia litaendelea kufanya kazi. Kikubwa, talasimu hii ikifungwa iwe inapepea tu, na majina ya yule muhusika ukayaandika ndani ya talasimu hili kama ilivyoelekezwa hapo, basi ni mujarabu tena la haraka sana kwa yoyote ambaye yuko mbali, aidha yuko nje ya nchi na ni vigumu kumfikia huduma hii. Kinachohitajika ni majina tu, atafanyiwa huko alipo na haraka sana atapata majibu. Talasimu hili majibu yake huwa hayachukui siku tatu, yani ndani ya siku tatu huwa inaleta majibu. Talasimu hii huwa haichukui zaidi ya siku tatu. Ndani ya siku tatu talasimu hii inaleta majibu ya haraka, na nadhani wale ambao tulikuwa tumewafanyia na wakaifahamu talasimu hii wenyewe ni mashahidi na ameshatoa ushahidi sana juu ya talasimu hii ni mujarabu tena yenye kuleta majibu ya haraka. Endeleeni kufuatilia chaneli zetu pendwa, na kwa mawasiliano zaidi ni 0716214812 kwa njia ya WhatsApp, lakini pia kwa simu ya kawaida zote namba hiyo pia inapatikana kwa njia ya kawaida na kwa njia ya WhatsApp, lakini pia unaweza ukatumia nambari 0622124812 0716 0716. Nataja kwa utaratibu ili muweze kuisikia kwa umakini. 0716 21 0716 21 48 12, 0716 21 48 12. Wengi wao wamekuwa wakiniuliza sana kwenye komenti, namba zako, namba zako, nikapendelea namba hizo nizitaje direct moja kwa moja. Tumia hii talasimu mujarabu ambayo imeleta majibu kwa haraka kwa wengi ambao wametumia talasimu hii. Tumia talasimu hii mujarabu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.